Nani kama wewe Yawe, Mfalme wa wafalme, Yawe, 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 uabudiwe. Imba Yawe, Yawe, Yawe. Inua sauti ukaseme Yawe, Yawe, wafalme, Yawe, Yawe, uabudiwe. Oh, imba Yawe, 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 uabudiwe. Inua sauti ukaseme Yawe, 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 Ni wewe Yawe, Yawe, uabudiwe. Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu, nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu, nani kama wewe,
Nani kama wewe
Inua sauti yako ukaseme,
Nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu.
Imba, nani kama wewe,
Kama wewe Bwana,
Wafalme ni wewe
kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu.
Nani kama wewe,
Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe
kama wewe Yesu, Mtakatifu, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana,
Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu.
Yes Lord, ni wewe Jehova, Usiyeshindwa na lolote Bwana, ni wewe peke yako. Nani kama wewe Bwana, Mungu wetu? Mwanzo tena mwisho ni wewe Bwana, mtetezi wa wanyonge. Nani kama wewe Bwana, Mungu wetu? Nani kama wewe?
Kama wewe
Inua sauti yako ukaseme hakuna kama wewe.
Wewe
Mfalme wa wafalme Jehova, heshima tunakuabudu Baba.
kama wewe
Nani kama wewe?
Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu.
Mfalme wa wafalme, Thank you, Jesus. Thank you, Father. We worship you. We bless you. Thank you, Lord. Thank you, Father. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Baba, katika jina la Yesu Mtakatifu twakushukuru. Asante kwa kutujalia na kutuwezesha tukafike mbele ya haya madhabahu ili tukakusanyike mbele zako kwa jina lako, e Bwana.
Jesus.
Asante kwa kuandaa ibada hii. Baba, umetutendea makuu na ndio maana tumekuja mbele zako kutambua kwamba wewe ni Mungu katikati yetu. Wewe ni Mungu katika maisha yetu na hatuna mwingine kando na wewe. Tunaomba neema yako katika kipindi hiki cha Bible Study. Tunaalika Roho wako Mtakatifu akapate kutufundisha, akapate kunena na nafsi zetu na akapate kuturekebisha ya kwamba tukatende mapenzi yako.
Yes, Lord.
Tunaomba msamaha kwa yale ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yako. Mungu ukaturehemu na ukatutakase.
ili kwamba tukapate kibali mbele zako asubuhi ya leo.
Mtakatifu.
Asante kwa vipindi vyote, asante kwa wahuduma wako ambao umewaandaa siku ya leo.
Asante Bwana.
Asante kwa wapendwa wote ambao wanakusanyika siku ya leo. Baba, naomba mapenzi yako yakapate kutimia katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Asante Yesu. O Mtakatifu. Amen.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tuwapigie waimbaji makofi. Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha tu jirani aliye karibu na wewe mkono na ukamsalimie na ukamkaribishe katika kipindi hiki cha Bible Study. Twashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa kuniruhusu ya kwamba nikatumike kwa ajili ya kulileta neno lake katika kipindi hiki. Naamini ya kwamba Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yetu, na katika ibada ya siku ya leo tarajia mambo makubwa, tarajia ya kwamba Mungu alienda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Fungua nami katika kitabu cha Danieli sura ya 6, kama uko na Biblia yako na kama uko na mahali pa kuandika unaweza ukaandika pia. Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6. Mstari wa 4 na wa 5. Wacha nikakaribisha wanaotufuatilia kwenye mtandao, washirika ambao wanatufuatilia kwenye mtandao, karibuni sana katika kipindi hiki cha Bible Study. Naamini tutabarikiwa pamoja. God bless you so much for creating your time to fellowship with us even via online. Amen. Kwa hivyo kama umefika pale kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 4, tutasoma hadi mstari wa 5. That is our key scripture for our lesson this morning. Amen. Tumefika pale. Maandiko anasema hivi ya kwamba basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Nitarudia tena kifungu hicho. Kitabu ni cha Danieli sura ya 6 mstari ni wa 4 hadi wa 5. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kwamba the power of character. Amen. Power of character. Power of character. Character ni tabia. Amen. Nguvu ya tabia or the power of character. Maandiko yanasema mahali ambapo tumesoma ya kwamba hawa mawaziri walikuwa wanatafuta kitu cha kumshika Danieli. Walikuwa wanatafuta kosa ambalo lingefanya wakamshitaki Danieli. Ina maana ya kwamba hawakukuwa na nia mzuri na Danieli. Praise the Lord. Hawakukuwa na nia mzuri. Ni sawa tu na vile tulivyo katika hali yetu ya kawaida katika maisha yetu ya siku hizi. Mtu kama hana nia mzuri na wewe, atatafuta mahali ambapo atatumia ili apate kukuangusha. Atatafuta sababu ili akapate kuwa na uhalali wa zile allegations ambazo ameweka juu yako. Praise the name of the living God. Na mara nyingi huwa tunalalamika na tumelalamika ya kwamba fulani ananitafuta ama huyu ananitafuta. Mtu akikutafuta ina maana hana nia mzuri na wewe, ama hana roho mzuri na wewe, ama hakutakii mazuri. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kwa mtu kama huyo, shida ama kitu kikitokea ama kosa likipatikana hata juu yako, huyo ndiye atakuwa mtu wa kwanza kuinua sauti ama hata kuinua mkono. Praise the name of the living God. Kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anakutafuta. Na ilifanyika hivyo kwa Danieli katika Biblia. Maandiko anasema hawa mawaziri hawakuwa wanamtakia mema, hawakuwa na nia mzuri na yeye. Kwa hivyo ikawa wanatafuta sababu ambayo itamfanya wakampeleke mbele ya mfalme na wakamshtaki nayo, ili wakamfunge na wakazime matendo ambayo ama ndoto yake tuseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko anasema walitafuta, wakatafuta, wakatafuta na hawakupata. Wakashindwa wafanye namna gani? Ukisoma mstari wa 5, maandiko anasema ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Ina maana ya kwamba Danieli alikuwa mtu ambaye ameshikilia sheria ya Mungu sana, kiasi kwamba mahali ambapo wangempata ni kwa Mungu peke yake. The only place that they could find Daniel was in the place of God, or in the issues of God, or in the laws of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mahali Danieli alikuwa anapatikana sana sana ilikuwa ni kwa Mungu, kanisani, katika maombi, katika kusoma neno. Kwa hivyo walizunguka huku nje, lakini wakakosa sababu. Praise the name of the living God. So asubuhi ya leo wakati tunajifundisha kuhusu the power of character, character ama tabia ni kitu ambacho mtu anafanya akiendelea, aidha kwa manufaa yake ama kwa kuharibika kwake. Praise the name of the living God. So a character is a behavior or a conduct ambayo mtu anajihusisha nayo na anaendelea kufanya mpaka ukitaka kupata unaenda tu mahali pale pale na utampata. Praise the name of the living God. So hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Danieli. Lakini walitafuta huku nje wakakosa, na wakasema ndiposa tukampate huyu mtu, twende kwa mambo ya Mungu, kwa sababu huko ndiko ako sana. Jirani aliye karibu na wewe, wewe ukitafuta utapatikana wapi? Sana sana utapatikana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anapea maadui wake shida ya kumpata, kwa sababu mahali ambapo anapatikana maadui hawawezi wakafika pale. Amen. Na kuna mtu ambaye maadui wakitaka kumpata hawana shida. Huyo unamtaka, enda ungojee kwa kituo tu ya chang'aa kwa mama fulani, ameenda kwa klabu fulani. Leo ni siku gani? Enda tu mahali fulani. It is a character in you. Huyo unamtaka, tumia mtu fulani, utampata. Praise the name of the living God. So a character is a conduct of a person ambayo anaendelea kuifanya mpaka ilete madhara mabaya ama faida kwa maisha yake. Hello. Katika maandiko ukisoma Acts chapter 10 verse 34, just write it down na utasoma.
Maandiko anasema kweli Mungu si Mungu wa upendeleo. Mungu hachagui. Mungu si Mungu wa kupendelea. Halo. Acha nikatumie mfano huu tafadhali. Baba niruhusu karibu tu hapa mbele kidogo. Hello sir. Kidogo tu. Just come. Ukiangalia hawa wapendwa, baba hapa ni mfupi kiasi na ndugu ni mrefu kiasi, si ni kweli? Mungu akikuja akitaka kupeana kitu kwa hawa wapendwa, hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye haangalii vile huyu ni mfupi na vile huyu ni mrefu. Lakini kuna kitu ambacho kando na Mungu kukosa upendeleo, ya kwamba anawatreat watu equally, when it comes to character, God is a respecter of character. Hiyo haijafika. Acha nirudie. Uhusiano wa Mungu kwa hawa wapendwa uko katika viwango tofauti kulingana na tabia ya hawa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wa Mungu kwa huyu ndugu, kwa mfano tuseme iko 80% na kwa huyu iko 85%. Sababu ni nini? Their characters is different. Kuna ujumbe Mungu hatakupea na atapea huyu. Kuna kazi Mungu hatakupea na atapea huyu. So God is not a respecter of person. Si Mungu wa ubaguzi, lakini ni Mungu anabagua tabia. Asante. Praise the name of the living God. God chooses a character. He's a God of all of us. But when it comes to a relationship with God, he looks at the character. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako itakufanya Mungu azungumze na wewe, akuletee ujumbe moja kwa moja. Tabia yako itakufanya ndio Mungu azungumze na wewe, atume mtu kuja akwambie. Praise the name of the living God. So Mungu anabagua tabia. Na ukiangalia katika Biblia, the relationship of God with his people was not the same. Was not the same. Ukisoma katika Biblia in the book of Genesis, maandiko anasema Mungu alitembea na Enoch. God walked with Enoch. Karibu tena baba. Yaani huyu ni Enoch na huyu mimi ni Mungu. Hivi ndio walikuwa wakitembea. Lakini wakati ilipofika kwa Musa, Musa akamwambia Mungu, natamani nikuone. Mungu akasema, hautaniona uso, utaona mgongo. Character. Why should God show Moses the back? Just the back. But with the Enoch, they walk together. Praise the name of the living God. Tabia. Enoch was a servant of God, as Moses was also a servant of God, very much committed. But when it came to God showing Moses his face, he said, no, I will not show you my face. I will show you my back. Because when you see my face, you will die. Why should Moses die and Enoch walked with God?
Character. Praise the name of the living God. So kile kitu ambacho unafanya kama Mkristo kinafanya wewe unakuwa na uhusiano wa kipekee na Mungu wako. It makes you to have a very special and unique relationship with God. Na utapata kati ya Wakristo mamilioni na mamilioni wanaoshiriki hata katika dini moja, lakini uhusiano wao moja kwa moja na Mungu wao uko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. So tabia ni nini? Tabia ni mwenendo, jinsi unavyoenenda mbele ya watu na pasipo na watu. Tabia ni kitambulisho cha mtu. Kuna mtu akikuuliza, this experience you have it, ya kwamba fulani ni mzuri, lakini uliza jirani aliye karibu na wewe, lakini yako ni gani? Mwambie wewe ni mzuri lakini usiogope, mimi ndo nasema, rudia tu maneno yangu. Hapo imekataa. Atakushika tai ufafanue hiyo, lakini niambie tu lakini. Praise the name of the living God. Wacha tusome Matendo ya Mitume 10 hiyo. Mstari wa 34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, Matendo ya Mitume 10 mstari wa 34. Hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali, nataka kama Biblia ni yako upigie kama mstari kale neno bali. Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Yaani mtu ukiwa na tabia ya kumcha Mungu, ukiwa na tabia ya kutenda mapenzi ya Mungu, tabia inamaanisha ya kwamba unafanya mpaka inakuwa ni kitu chako. Kama ni maombi, wewe ni mtu umeomba mpaka you are just prayer. Kama ni kufunga, umefunga mpaka wakati mwingine ukipata chakula ukikula unaona ni kama uko unavunja sheria. It's like you are committing a crime. Umefanya mpaka it is part and parcel of you. Maandiko yanasema ni hao wanaopata kibali. When it comes to favor, it is about how consistent are you in doing the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, Mungu hanipendi mimi akakuchukia wewe, lakini Mungu atapenda tabia yangu achukie tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The character of a person determines the quality of life on earth and in eternity. Wakati wapendwa tumeokoka vile tumeokoka hivi, naamini nazungumza na mtu ambaye ameokoka. Tumeokoka kwa sababu tunataka tuishi vizuri hapa duniani. Na ni kweli maandiko yanasema na mfurahie mema ya nini? Halo. Mfurahie nini? Mema ya nchi. Lakini baada ya mema ya nchi, there is another life after this life. And that is the reality. Upende usipende, kuna maisha mengine baada ya haya maisha.
Kwa hivyo, when you have character, a godly character as a Christian, it is going to determine the quality of life that you live on earth here and the life that you live after this life that you are living on earth. Wacha niweke vizuri. Yaani ukiwa na tabia ya kiungu itaamua ni uzuri wa maisha gani utayaishi hapa duniani, na baada ya hapa duniani kuna maisha mengine utayaishi hayo maisha namna gani. Ambia jirani aliye karibu na wewe, wewe ni pepo mtarajiwa. Usiogope, sema tu. Unajua wakati ukombozi unafanyika na mapepo yanachomwa, halo, yakilia, yakisema yanateseka. Wapendwa, it is not a joke. It is real. Yaani hata kabla Yesu akuje tayari yako yanachomwa. Tayari yako yanateseka. Na sababu ni kwamba walipokuwa katika ukawaida vile tunaishi katika kiwiliwili chetu kama kawaida namna hii, hawakuishi maisha ya tabia mzuri. Na hiyo ikafanya kufunga hii chapter kuingia kwa chapter nyingine, wakaingia katika mateso na kuteseka. Sio kila mtu hata akiombewa namna gani analala pema peponi. Amen. Mwenye analala pema peponi ni yule amekaa pema duniani, ni yule amekaa vizuri duniani, ni yule amekaa katika tabia mzuri duniani. Huyo ndio baada ya hata hawahitaji kusema na Mungu aweke roho yake mahali pema peponi, inaendaga tu direct, inakaa huko, inatulia. Unajua hii inajua iko mbali na watu wengine, lakini that is the reality. Praise the Lord. So which life are you living? The character that you have, it's going to determine the quality that you, let me tell you, you cannot suffer on earth alafu utarajie utaenjoy in eternity. Haiwezekani. If you don't have peace when you are walking like this, wewe ni mtu unatembea na uchungu. When you die, you will be a spirit that yenye itakuwa inakemewa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani aliye karibu na wewe, chagua tabia mzuri, ukae vizuri. Hata baada ya kuishi hapa duniani, ongea na yeye. Ukienda usirudi tukikuchoma choma. Amen. Na ndio maana Mungu katika mahusiano yake na mwanadamu anachukua muda mzuri wa kufundisha mwanadamu kukua na tabia hata ndiye akubariki. God himself is a trainer of character. Wakati Mungu alitoa wana wa Israeli Egypt, alikuwa na anaelewa njia ambaye angeambia Musa wapitishie hapo waingie Kanani haraka, sitaki wasumbuke. Lakini maandiko anasema aliwapeleka, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2, aliwapeleka jangwani ili akawafundishe tabia. If God himself is a trainer of character, ina maana hawezi akakubariki kama hajaivisha tabia yako. Ikifika pale wanaambia Mungu, zidi kunitengeneza Mpaka niive. Tabia yako ni kama uwanja wa ndege, na ndege ni baraka kutoka kwa Mungu. Your character is like an airport where the blessings of God comes and land. Kama uwanja wa ndege uko na shida na ndege inakuja kutua, itafanyika namna gani? Halo? Utasikia ati ndege imecrash. Kuna baraka za watu zimecrash kwa sababu the airport was not in order. Your blessing comes in a land kwako, lakini because you are not the proper organized airport to accommodate these blessings, zina crash na zinasababisha shida. Badala zilete amani na furaha na raha, zinaleta shida na kilio katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na kama kuna kitu watu huwa wanasahau, before you ask for God to give you, you forget to ask for God to prepare you. Kuna vitu vimechelewa katika maisha yetu wapendwa, sio eti Mungu ametunyima. Ni kwa sababu ukipata sai shida itakupata kubwa kuliko na vile uko nayo. Ambia jirani aliye karibu na wewe, hebu badilisha prayer item. Can you take 3 days and fast that God prepares you? And the blessing lands. Kuna watu sahi hata wanapatikana tu Busia kwa sababu hali. Lakini mambo yakifanyako tu hivi, itakuwa tu watakuwa online. Mambo yakibadilika watakuwa mchungaji na wafuatilia, niko mtandaoni. Wataanza kufuatilia. Ni sawa tu, haina shida. And that's why maandiko yanasema kama baba yenu wako na akili ya kujua kile kizuri cha kupeana mtoto wake, sembuse Mungu wa mbinguni. There are opportunities that are coming in our lives and we lose them and we cry. We forget that we are not in the right position to accommodate these blessings. Tabia. Amen. Tabia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ako na tabia haishi maisha ya kujificha ficha. He lives an open life, like an open book. Uliza jirani, ni nini unaficha fichanga? Sikia nikwambie. What you do when you are alone is what determines your destiny. Kile ambacho unafanya ukiwa peke yako, wacha na saa hii vile uko mbele ya watu. Kile unachofanya ukiwa peke yako ndio kinaamua are you safe or you are not safe. Praise the Lord. Kuna watu ambao they are very clean before the public. It is not bad, but extend that cleanliness in private. Is it good English? In privacy. Bwana Yesu asifiwe.
That is what God looks at. There is a time God will come with a package. Na wakati atafika, ndugu, nataka ufanye hivi mkono ni kama unataka kupokea kitu. Na inapita ile leo. Mbona zimuruke? Na ni yeye ameomba, ni yeye amelia, ni yeye ametafuta, na zinaruka zinaenda. Because you are asking for something that you are not prepared for. Bwana Yesu asifiwe. The greatest inheritance you can give to your child is character. I know wazazi mko mnafanya bidii. You are running up and down, accumulating something that you leave for your children. But this is my prayer, that can you put the same effort to get the best character and leave it with your child? Atembenga akisema, this is what my mother taught me and it is changing my life. Sikia nikwambie mpendwa, ukipea mtoto shamba, umpee gari na haujampatia character, huyo mtoto umemuua. Umefanya namna gani? Kuna watu waliaga wakiacha shamba eka 20. Na saa hizi wakiamuka tu hivi hata watashangaa. Kama walikufa na ni wateso, wataamuka. The whole land is full of more than 10 communities, 10 tribes. Bwana Yesu asifiwe. Why? They left wealth, but they never left character. So they left nothing. Nasikianga ati mtu alikufa na akaenda na vitu zake. Unaenda tu nazo. But when you leave character, when you wake up, you will see extended. Hata wale wenye walikuwa majirani zako hautawapata hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika kitabu cha Methali sura ya 22 mstari wa 6, maandiko anasema ya kwamba mfunze mtoto wako tabia. Niko najaribu kuileta into a message. Mfunze mtoto wako tabia ili katika siku zijazo ashike na asifanye namna gani? Asiwache. Praise the name of the living God. Wakati nilikuwa najifundisha hili somo na nikakumbuka there is something my mother told me, na nikashika hiyo kitu and it is really helping me now. Inanisaidia even I live with the people well, ya kwamba whenever you find something to do, do it with finality, like you will never do it tomorrow. Now when I was in high school nilikuwa na hiyo principle, na kuna wakati mwalimu mmoja akatupatia assignment kama vile tu mtengeneze gardens kwa shule. Na huyo mwalimu was very strict na alikuwa mkali na alikuwa rough. You could not find au ungepata appreciation kutoka kwake. Na akapeana sehemu, na mimi akanipea njia ya kuingia mpaka administration block, garden ya maua along the fence. Nikaanza kucultivate hiyo maua na nikatengeneza for 3 days repeatedly. Wakati huyu mwalimu alikuja akaangalia na akauliza, who did this? Yaani niliokota Nikawa naokota na nimekaa chini. Akauliza, "Who did this?" Wakasema kijana fulani. Akaniita kwa ofisi na akanipatia 100 shillings. Na jioni wakati wa parade akaniita akaniweka kwa parade. Akasema, "You see that route coming to the administration block? Mmeona vile imetengenezwa? It is Oliver who did that. Can you clap for him?" On Monday, that was on Friday, on Monday wanatafuta environmental prefect. Naona wananiletea nini? Navaa. So nikawa prefect in charge of environment. Why? Whatever you find to touch or to handle, do it with finality. Even when I take time to prepare, ujumbe wangu huwa si, mimi huwa siandai ujumbe na dakika. Na, kama hii ni ujumbe, kitabu chenye nilitayarisha ujumbe ndani kimezeeka. But nimekwanga sema, when the day comes, I get an opportunity to bring out this message, I will bring it once and for all. Yani kile kitu ambacho unafanya, fanya bila kusema utafanya tena. And that principle is helping me. Bwana Yesu asifiwe. No wonder the Bible tells us, don't worry about tomorrow. There are so many revelations about that scripture, wapendwa. Ya kwamba usijali na kesho. Yani unaona vile uko hivi sahi. That is a chance, that is an opportunity, that is the time, that is the minute, that is the seconds that you have. The next second you don't know. The second next minute you don't know. The next hour, the next day you don't know. So the opportunity that you have right the way you are breathing, do it with finality, because that is what commands your blessings or commands your curse. Bwana Yesu asifiwe. So when you have a child, as much as you concentrate on building material wealth, can you also build the wealth of character for your child? Mjengee tabia. Kwa sababu wakati wewe hautakuwa uko reserve, mtoto mjini ako sawa. Sababu gani watoto akitoka nyumbani akienda mjini, ama tuseme ameenda shule, akikuja ni mtoto, yani si mtoto wako, ni mtoto wa jirani, si mtoto wako. Because you concentrated on looking for school fees, looking for dressing, you looking for items. Na unatuma a child out who does not have character. You are wasting. Amen. Yes. Concentrate on, tell your child, ongelesha mtoto. The only easy, humble, loving voice ni sauti itokayo kwa mzazi mwenye mtoto. Lakini sauti inayotoka kule nje sio sauti mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Character is never kept for long. Tabia huwa haiwekwi kwa muda. You cannot pretend with character. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter how long it's going to take, it will manifest. Ita manifest. Ukisikia atibeba msalaba kila siku, maandiko anasema na kila siku bebe msalaba ukamfuate Yesu. Ina maana kanyaga kanyaga tabia yako kila vile unavyoamuka, kwa sababu kila siku iko na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kanyaga kanyaga tabia yako mpaka iingie laini. Wakati itachomoka nje hivi ni kitu cha kupendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Character haifichiki, haifichiki. Kuna vitu ambavyo vitafanya tu character imanifest. Kwa mfano chakula. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ukitaka kumwelewa, set food. Utaona vile macho inato. Amani itapatikana tu after the meal. Food. Huko kwetu tunasemanga, kuna hii lugha inasema huyoba. Wale Wabukusu mko hapa mnaelewa. Ali ayoba. Ayoba usa. Huyo jamaa akiona chakula ayoba usa. So you don't need to pretend. Yaani kuna mahali wanakungojea. Ni kama vile walikuwa wanatafuta Daniel lakini ikashindikana. Lakini huyu uliza jirani wewe unaweza patikana wapi haraka haraka? Can you talk to your neighbor? Mwambie ni wapi wewe hata huwezi jificha, huwezi jificha. Kitu kingine ni pesa. Sema pesa. Pesa inafichuanga tabia. Hata Juda alitembea na Yesu for a good time. But wakati alisikia Bwana kuna 30 bob mahali, jamaa akachanganyikiwa. Akasema sasa niambie mlikuwa mnasemaje? Hebu songa kando hivi tuongee. Bwana Yesu asifiwe. Sema pesa. Pesa inalipuanga mtu. Kuna mtu ukitaka umwelewe, tia hela mikononi mwake. Kuna mtu anakupigia simu, halo, unaendeleaje? Salama. Weka hela kwa mfuko ndo ujue hizo salamu zilikuwa ni za ukweli ama za uongo. Utapata ameenda break kidogo mpaka vile hela zitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Pesa. Kuna wengine ni wanawake. Sema skirt. Inafichua. Hata kama anarabashanda, lakini skati ikipita tu hivi utafikiria ni latest movie imetokelezea. Ile movie latest. Ataangalia. Hey, yes, amen, amen, amen. Yeah, hata Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ni wanaume tu. Kwa kina dada, hata kina dada pia wanalipuliwa. Sio wanaume peke yao. Hata kina dada. Anaweza tuma pesa ama apige simu wrong number kwa sababu mtu alikuwa anapita. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, wewe ni nini kinaweza kikakutambua? Najua uko sawa, mwambie najua uko tu sawa, lakini nini kinaweza kikakutambua? Haleluya. Kitu kingine ni time. Sema time. Time, wapendwa. Time. Time. Sijui nini iko behind time. Shetani hakuangi patient. Na demon ama spirit ya the devil, it is never patient. So if somebody has a bad spirit, mupe time, ita manifest.
Kuna kitu kimeshinda wanadamu. The Lord is helping me to learn about the heart of man. Na I got a revelation ya kwamba mwanadamu hatawahi pata mashini ya kupima moyo wa mwenzake. Lakini kuna kifaa ambacho Mungu anapeana. Ukishika na utumie hiyo kifaa, utajua moyo wa mtu. Time. Give somebody time. Sasa amekwambia nitakufanyia hii, mpe time. Sasa amekwambia ni mzuri, mpe time. Sasa amekwambia anakupenda, mpe nini? Time will determine. Akishinda the test of time, huyo, kama wewe ni wakupeana roho, peana. Kama yani moyo. Kama wewe ni wakupeana moyo, pea. But people fail a test of time. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Now how do we get character? Tunapata aje tabia? Na kila mtu ako na tabia, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na nini? Hata mimi niko na tabia. Wewe uko na tabia, lakini hii tabia tunaipata namna gani? But hii tabia kama ni mzuri, utaishi maisha mazuri hata mpaka umilele. Number one, na namalizia pale. Inheritance. You get bad character kwa kurithi. Kuna mtu nimezungumzia skati ikipita mbele. Kuna mtu yeye alijikuta tu. Yaani, na ukiangalia kwa familia yao ni ukweli skati haiwezi pita mbele. Hata mzee ako na miaka 80 lakini hapana. Ataanguka na wewe. Shida tu impate mbe. Bwana Yesu asifiwe. So utapata iwapo unatoka katika familia kama hiyo, itakusumbua. Hata utakuwa unahubiri, lakini kama haujavunja hayo maagano, skati ndio itaangushanga tu huduma yako. Si ni kweli? Unahubiri, unafanya hata miujiza, lakini skati ndio inakumalizanga. Bwana Yesu asifiwe. Inheritance. So angalia kutoka, na hiyo ndio itaamua your destiny, whether you will end up well or you will not end up well. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, possessed by bad spirit through covenants. Kupagawa na mapepo kupitia kwa maagano. Yaani vile tunavyoishi tu namna hii, unajipata umejiingiza katika maagano, either katika relationships, blah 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 blah. Unajikuta you are possessed with a certain spirit ambayo inakupatia tabia. Na wacha nikwambie mpendwa, if a demon will give you a character, itakufanya ufanye hicho kitendo mpaka ukufe. Ihakikishe you are dead. Praise the name of the living God. Shetani hawezi akashika maisha yako na alafu akupeleke akuachie kwa sherehe. Hapana, atakuachia kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hawezi akashika maisha yako atembee na wewe akuachie kwa sherehe. Atakuachia kwa mazishi. Wakisoma eulogy yako. That's what the devil does. Hiyo ndio nia yake. Praise the name of the living God. And this one, hii inaweza ikavunjwa kupitia kwa maombi, prayer, fasting, deliverance, kufanyiwa ukombozi. Wapendwa, deliverance is not an event, it is a process. Kukombolewa sio tukio, ni process. Ni process. Kuna watu bado wanahitaji kukombolewa. Tunakombolewa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. We are delivered every day. Then lastly, power of witchcraft, nguvu ya uchawi. Uchawi. Kuna watu wanasukumiwa tabia fulani iwahangaishe Mpaka wakufe ama iwafilisishe. Unapata hata unapata pesa uko tu sawa, lakini wakati unapata pesa katabia fulani kanaingia. Wakati pesa zinaisha, ako katabia kanatoka, unakuwa sawa. Sasa unaishi in regrets. Kwani nini shida iko wapi na mimi? Kuna mtu fulani mahali ana launch hiyo tabia kutoka kwa madhabahu yao ya uchawi na anasukuma katika maisha yako. So ni vizuri ukuwe mwangalifu and observe yourself. Wakati gani you change your behavior? Kuna mtu akibarikiwa tu na tabia yake inabadilika mpaka inamwangusha tena chini, anarudi back to square zero. Na wakati anarudi to square zero anakuwa sawa. Kama ni kulewa, kukunywa hii inakosekana, hakunywi, anaokoka, anaokoka, anabadilika. Hata ukiangalia huwezi pata kama amelewa, but wacha zidunde, sema zidunde pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nguvu ambazo zinalonchiwa kutoka kwa madhabahu ya uchawi na zinasukumwa against you, the arrows of wickedness. And that is what we need to pray against. We need to protect ourselves with the blood of Jesus against these arrows. Let us stand up on our feet.